Aya tulionazo leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuamrisha mambo matano, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataza mambo matatu. Aya zilizoanza zilikuwa kuna mambo matano aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akawa atukataza mambo matatu katika aya hizi tulionazo. Jambo la kwanza ni lile la jana tuliokuwa tukikumbushwa la wala taqrabu zina. La pili katika hayo yaliyoharimishwa ni masala ya kuua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Wala taqtulu an-nafsa allati, wala musiue nafsi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuliwa. Hakuna haki ya kuuliwa akawa akauliwa, illa bilhaq, isipokuwa ikiwa iko haki ya kuuliwa hapo ni sawa. Wa man qutila madhluman, na yule mwenye kuuliwa kwa dhulma, faqad ja'alna, hakika faqad ja'alna liwalihi sultanan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia, basi tumempatia yule msimamizi wa yule aliyeuliwa, tumempatia nini? Tumempatia amri, tumempatia uwezo wa kulipiza kuuliwa ule mtu wake. Kisha Mwenyezi Mungu, fala yusrif fil qatl, msitupe mipaka katika kule kuua. Innahu kana mansura, hakika yeye ni mwenye kuhifadhiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ambayo kwamba tumeisoma, katika jambo la pili ambalo kwamba amelikataza ameliharamisha ni jambo la kuua. Katika hizi mfululizo wa aya, katika kukatazwa jambo la pili, katika ahkami almujtama, hukumu za mujtama zipatikane, hizi aya tulionazo ni jambo la saba. Mtu anapoua wa amefanya uadui mkubwa, amemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uadui. Hakuna dharura ya kuua, hakuna sababu ikiwa ni kuua, wa amefanyia uadui mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kutuumba na kutuweka katika wajhi al-ardhi ana malengo yake, ataka tubakie tuketi katika hii ardhi. Leo iwe mtu ni atakuwa aua au kufunguliwe mlango wa watu kuuana, la lengo la Mwenyezi Mungu litakuwa la si alivyokusudia. Watu watapatikana tena kuishi katika ulimwengu. Leo ingalikuwa ni halali mtu ashike bunduki auwe tu, kungalikuwa na matatizo makubwa sana katika ulimwengu. Hata ndio ikiwa ni serikali gani mujtamaa ameweka huria ya watu kutembea na mabunduki na manini, huwa kuna matatizo sana nyingine makubwa. Ndio nalo zikaharamishwa silaha hizi, watu hata visu hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha mtu kubeba kisu kwenda masokoni, kwa sababu mara mtu anaweza kukasirika kama mtu kwa hasira, ikawa ameua, ameingia mahali pabaya sana. Kwa hivyo mujtamaa ungaliharibika kwa hali ya juu, kungalikuwa hakuna mipangilio ya maisha, mtu angalikuwa kihofu hata kutoka nyumbani, kwa sababu kuna huria mtu ya kuua namna anavyotaka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akaliharamisha jambo kama hili, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bilhaq. Na ndio katika Sahihain, Sahih Bukhari na Muslim, la yahillu damu mri'in, imekuja hadithi, si halali kutawanywa damu ya mtu ambaye kwamba ashuhudia Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa mambo matatu. An-nafsu bin-nafsi, mtu ameua huuliwa, na hii ndiyo sababu dharai, kwa sababu mtu akiua hauliwi, basi mtu atafanya atakalo. Lakini mtu anapojua mimi nikiua nitauliwa, atajitunga. Na wazani al-muhsan, mtu ameoa ameolewa akaingia kwenye masala ya zina, huyo pia hurujumiwa. Watariku lidinihi almufariqi liljamaa, na mwenye kuritadi, waliyadhu billahi min dhalik, huyu naye huuliwa, sababu huyo mtu huyu amekuwa ni muovu sana. Lakini masala ya watu kujiamulia tu, wakajiamulia tu wake tuue, au pengine hatukubaliani kitu fulani, au kwa jitihadi gani, la vitu kama hizi kwenye Uislamu hakuna. Na huwa uharibifu ni mkubwa, kwa sababu mtu amejitahidi pengine yeye au jitihadi yake ni jongo, basi ni jitihadi yake ni kuua, atamaliza watu. Ndio kuna mipangilio katika Uislamu, hata hiyo jihadi, hata jihadi sio kila mtu huinuka jihadi jihadi, la, mpaka kuketiliwe kuangaliwe na wanazuoni arrabbaniyin, wanazuoni wa kimungu wa si wanazuoni wa kutafuta mapesa, wanazuoni wa kimungu wakipitisha hii ni jihadi, basi hiyo ni jihadi. Lakini si kila mtu kujiamulia, mimi wake nilikuwe hapa, nipige hapa, nivunde hapa, hiyo ni faullah katika ulimwengu. Kisha tatizo huwa ni kubwa sana. Miji ambayo kwamba itakuwa watu ni kuuana, watu huikimbia, watu ni kuuana kiholela bila ya mpango, haambiwa hakuna amani miji kama hiyo, hakuna mtu hupenda kwenda hapo, watu kimbia, mara utalii umeharibika, mara hili, mara majumba yametupwa, ikawa sasa ni musharradin. Watu badali walikuwa na miji yao na starehe na hili, ikawa na wamewata miji yao, hawataki kuiwata kwa sababu ya dhulma kama hii ya watu kuuana kiholela. Si urahisi mtu kuwata mji wake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati atoka Maka enda Madina, utaona namna akisema, ewe Maka ndo mji ninaopenda, na lau watu wako hawakunitoa singalitoka. Lakini jamaa wamepanga ni kumua. Sasa ndio tuna mauaji ya kiholela ya chuki na fikra mbovu na hili husababisha matatizo makubwa katika ulimwengu. Watu wakawata miji yao, miji ikavundika, ikabidi sasa watu waende ugenini. Kule ugenini tena hakujulikani tena yatakayowapata. Tuna guarantee kwamba sisi tukiondoka kwetu na mahali pengine mambo yatakuwa ni mazuri? La, hatusemi masala kuna mambo mbalimbali, hatukusudii watu kupata mapesa tu, lakini kuna kubwa twaliangalia, je, dini yetu itakuwa iko salama? Na hili ndio ni kubwa ambapo tuliangalia. Sio basi tumewata miji yetu sisi tumefanyaje, ni kuuana watu na mahali kupata mapesa basi. Kweli pesa hupatikana. Je, dini yetu itakuwa iko salama sisi na vijana zetu? Au ni mipangilio baada ya miaka 10 50 itakuwa kuna baadhi ya vijana, robo vijana zetu wamekuwa hawamo tena kwenye dini. Hizi ndio nataji mara nyingi hupatikana ikiwa watu ni kuuana, faudha, fujo bila ya mpango. Ndio Uislamu ikaharamisha, man qatala mu'minan mutaammidan fajazau, ikawa ni mtu wa motoni mwenye kuua, kwa sababu hasara yake ni kubwa. Kwa hivyo jambo la pili, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, Watu wasio watakuwa ni wenye kuua ovyo ovyo, isipokuwa kwa haki, kama nilivyoeleza, ameua auliwe, ni zani, ni murtadi. Hizi tena itakuwa yaruhusika kwa sababu hizi zimewekwa, kuna hikma yake katika kuzuia maovu mbalimbali yasipatikane. Kwa hivyo man kutila madhluma, na yule mwenye kuuliwa kwa dhulma, faqad ja'alna liwalihi sultana, yule msimamizi wake yule sasa yeye amepewa pawa, amepewa uwezo sasa wa kwenda kusimamia yale maovu aliyofanyiwa mtu wake, ima ni qisas au ni kutukua dia tena kina ngamia 100, au ni kusamehe tena, tetegemea namna watakavyokubali wale ambao kwamba watakuwa ni wasimamizi wa yule aliyeuliwa. Fala yusrif fil qatli, msitupe mpaka katika kuua. Wewe mmoja mtu wako mmoja, an-nafsu bin-nafsi, alipiga mtu mmoja, au sio mmoja wa mtu kisha baadaye katwa masikio, pua, kama tulivyoelezwa katika masala ya Uhud na vitu vinginezo, huwa zimepita zimekiuka mipangilio ya vita. Mtu mshamua, si basi mumpasue tumbo, mumkate masikio, mfanyaje, mtukue farasi mwakanyage kanyage, la pige la si sawa tena, mshamuua tena basi yake yashamalizika. Fala yusrif fil qatl, msitupe mpaka katika kule kuua, kama jahilia namna alikuwa akifanya. Innahu kana mansura, ya Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kumlinda na kumnusuru huyu walii wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutukataza masala ya kuua, aendelea kutukataza mambo ya mayatima katika kuwafanyia uadui. Wala taqrabu mala al-yatim. Baada ya kuharamishwa masala ya kuharibu na kuua roho, sasa tuharamishiwa kuharibu na kupoteza mali. Kwanza ni ruhu, ambapo kwamba ndio muhimu, imeanzishwa ruhu, tusiue ovyo ovyo. Kisha sasa linalofuatia ni mali. Pia mali yasifujwe, mali yasiharibiwe, mali yaangaliwe vizuri. Na mmoja ni huyo ambaye kwamba ni yatima, kwa sababu mtu akiwa na nguvu zake ala kulli hali aweza kujitetea huko ulimwenguni, lakini yatima huwa ni mnyonge. Ndio aya ikaja kutuambia wala taqrabu mala al-yatim, huyu hawezi kujitetea. Yatima ni mtoto mdogo aliyefiliwa na babake, hajabalighi, au amefiliwa na babake na mamake, ndio ni yatima kwa wanadamu. Kwa mnyama yatima ni aliyefiliwa na mamake. Kwa hivyo sasa ndiyo Mwenyezi Mungu atuambia wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, msiyatumie mali ya mayatima isipokuwa kwa ndia ambayo kwamba itakuwa ni ndia mzuri. Nayo ni vipi? Katika kule kuyatumia tutapata faida. Katika kule kuyatumia ndiyo mali yatahifadhika, hapo mali yatatumika tena, yatumike kwa usawa na uadilifu, asionewe, isiwe ni kama wengine wenye kujisingizia wanaangalia mayatima mayatima, lakini kisha kawa wana malengo yao. Ndio fa amma yatima fala taqhar. Ndio zimekuja hadithi nyingi na aya za Qur'ani kawa ni mitego. La, wewe wajenga nyumba ya mayatima Wajitolea kisawasawa, na kula kwako iwe ni kula kulingana na ile kazi yako, isiwe ni mipango basi wape tujenge nyumba za mayatima kisha tuzunguke ulimwenguni tutafute mapesa tule, ndio kazi zetu. La, bali ukienda kwenye aya wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, bal utaona wewe lau hatupingi nyumba za mayatima, lakini lau yatima ataketi kule kule kwao apelekewe pesa za skuli na za madrasa na chakula, itakuwa ni bora zaidi kuliko kupeleka katika nyumba za mayatima. Ikiwa amefiliwa na baba, hakuna mtu mwenye huruma zaidi ya mama. Ikiwa yule yule mama kule nyumbani atapewa masurufu yote amwangalie kijana, ni aula zaidi kuliko mayatima kupelekwa mahali peke yao, kutengwa, kuona kama kwamba tumetengwa sisi. Na tukisema hivi hatupingi buyuti al-aitam, lakini tunasema aula ni hivi kwa ule kijana. Lakini leo ni kama tunavyoshuhudia manyumba ya mayatima basi yaenda, lakini hii ni aula zaidi. Yuko kwa mamake, yuko kwa watu wake, apewe cha kupewa na huku angaliwa. Yatima huhifadhiwa mali yake, hayapori, huangaliwa kila lenye pato na zuri likafanyiwa, ikakuwa istithmar. Kama kwamba pesa zako hizi milioni 5 10 tazifanya istithmar, zitatoa milioni 20 na yatima afanyiwe. Hii ndio wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan, musiyakurubie mali ya mayatima isipokuwa kwa njia ambayo kwamba ni mzuri zaidi, njia ya kuyazalisha na ya kuyahifadhi mali kama yale yasipotee, hata yablugha ashudda, mpaka ikamiliki akili yake, mpaka nguvu zake zile sawasawa, awe ni mtu wa kisawasawa. Kina anasa pia kwamba mpaka awe na miaka 18, lakini hiyo miaka 18 ni kuangaliwe, ni Rashid, ajaribiwe kama namna anavyoona fiqh tuambiwa, ajaribiwe, apewe pesa, angaliwe akifanya biashara huyu waweza kufanya biashara au atakwenda kupoteza pesa, kukopesha watu ovyo ovyo tu, ufanyaje? Wampime wale khubara, watu ambao kwamba wajuzi wa biashara na mengineo na pesa, mpaka wamuone yuko sawa sawa. Sasa haya, tulikushikilia pesa zako ulikuwa huwezi kuziangalia. Sasa mwenye isipokuwa aweza kuziangalia, bismillah, wapewe na watu tena wafahamu kwa kuwa huyu ameregeshewa pesa zake kisawasawa kama namna sheria inavyotaka. Yatima, hadithi zimekuja nyingi za kuangaliwa vizuri yatima. Tuziangalie moja mbili, kisha tuende mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ana wa kafilul yatim fil janna hakadha. Hadithi imepokewa na Bukhari, ni sahihi. Mimi na kafilul yatim, kafilul yatim mwenye kumsimamia yatim, chakula, kusoma, mambo yake yote, ndio kafilul yatim. Mtume asema fil janna hakadha, peponi itakuwa sampuli. Wa ashara bisababa wal wusta wa farraja bainahuma, maana wataingia sambamba. Ni dalili ya kuwa Muislamu akisawa sawa na baadaye ana yatima humwangalia vizuri, basi ni amara, ni dalili ya kuwa ataingia peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukienda kwenye hadithi nyingine iliyopokewa na Abu Ya'la yenye daraja al-Hasan, ikipitia mpaka kwa Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana awwalu man yaftahu baba aljanna, mimi ndiye mtu wa kwanza nitakayefungua mlango wa pepo. Illa anni ara mraa tubadiruni, isipokuwa mimi wakati naenda peponi namuona mwanamke ataka kunitangulia kuingia yeye. Fa aqulu laha, nimwambie yule mwanamke, malak, kuna nini, mbona ataka kunitangulia? Wa man anti, wewe ni nani? Fataqul ana mraa qa'adtu ala aitamin li, mimi ni mwanamke niliketi kawaangalia wale mayatima, kiwasomesha kwa chakula na mengineyo.
Ndiyo kuenda mbio katika kuangalia watu hawa. Ukiziangalia hadithi kama Al-Bukhari na Muslim atuambia as-sa'i al-armala wal-miskin kal-mujahidi fi sabilillah wa hasabu wa kal-qaimi la yaftur wa kas-saimi la yuftir. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kwenda mbio kuangalia armala, wakati wakifasiri wenyewe wanazuoni kwamba armala ni ule mke aliyefiliwa na mume na mayatima, akamtuenda mbio na maskini, basi thawabu zake ni kama mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jihadi imalizika, jihadi hakuna tena, jihadi ni hivi, tumenyimwa jihadi ipo. Jihadi ni hii, kal mujahidi fi sabilillah. Wamejazana mayatima, zunguka zunguka kwenye jamaa yako utawapata, hawakupelekwa kwenye majumba la basi. Tamwangalia mimi huyu mpaka awe mtu mkubwa. Hata ndo juzi juzi namuona mmoja akieleza hadithi ya mwenye kumwangalia yatima. Mtu mmoja katika Al-Yaman, mmoja katika watu wa Yaman alimsimamia yatima kwa chakula, kwa kumsomesha, akaingia kwenye mahali pa kuhifadhishwa Qur'ani, mpaka siku ile amemaliza kuhifadhi Qur'an yule yatima, na anasimamia kila kitu, yuko Yaman. Kieleza haya ni mambo ya karibuni, si mambo ya miaka 100, ni mambo ya wakati al-hadhir. Yule anamsimamia kwenye ndoto akaona vishwa le taji, kofia ya fakhri ya kifalme aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuhifadhi Qur'ani atavishwa taji, atafanyaje? Mtume akaeleza, akaona kwenye ndoto yeye avishwa taji yule mwenye kumsimamia yatima mpaka kahifadhi. Kisha sasa baada ya kuiona ndoto kama ile ikamfurahisha, kafanyaje? Ndio asubuhi tu ule mwanamke ampigia simu akimwambia, huyu unayemsimamia jana ilikuwa ndio sherehe yao ya kumaliza kuhifadhi Qur'an. Jana ilikuwa ndio sherehe ya kumaliza kitabu Allah. Haya ni mambo ya karibuni ambayo kwamba yaelezwa, si mambo ya miaka. Kwa hivyo jihadi na daraja mbalimbali twaweza kuzipata kwa mambo kama haya, hasa ulimwengu ambao kwamba tulionao ni ulimwengu wa nafsi nafsi. Mara nyingi mwanamke akishafiliwa au wengine akishawatwa, basi huatiwa kila kitu, kwa sababu kuna wanaume wengine wakishawata huwata kila kitu. Ukamwona mwanamke sasa katika foleni za kutafuta basari, za kusumbua huku, ameatiwa kila kitu, amewatwa hakuwata yeye, na vijana wamewatwa pia. Sasa vitu kama hizi kwenye mujtamaa huleta shida kubwa. Vijana saa nyingine ndio sababu hawakusoma kwa sababu ya ule uyatima. Kwa hiyo vitu kama hizi mujtamaa zaka viangaliwe sana, kwa sababu kijana zakaharibikiwa, kijana akawa ni tatizo kwa sababu ya uyatima. Na ndiyo moja katika hikma ya Mwenyezi Mungu kumfanya mtume kuwa yatima, aonde taabu ya yatima, ni mwenye kuwahurumia, na mtume ataiona ile huruma yake kwa mayatima. Hata akatuambia kwenye hadithi yenye daraja al-Hasan, mtu kwa moyo wake ni mgumu na mweke mkono yatima kwa kumhurumia, hulainika moyo wake. Kwa hivyo pata thawabu ni kama kwamba amefanya tahajjudi na amefunga, amefanya jihadi. As-sa'i ala al-armala, mwenye kwenda mbio kuangalia mayatima na hao waliofiliwa. Wala taqrabu mala al-yatim. Aya hii ilipoteremka, masahaba wakawa hupata tabu kubwa, msiyakurubie mali ya mayatima, hata ikawa huogopa kula na mayatima, mpaka ikateremka aya wa in tukhalituhum fa ikhwanu, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza la pili, kutukataza kupora mali ya mayatima na mayatima waangaliwe vizuri. Sasa tuambia baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukataza mambo matatu haya, la kuingilia zina, la kuua na kupora mali ya mayatima. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha mambo matano. La kwanza katika mambo hayo Mwenyezi Mungu anawaambia wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi. Mtakuja, nitakupa kwenye Uislamu, nitakuja saa kadhaa, tekelezeni. Innal ahda kana mas'ula, hakika hii ahadi uliyoitoa wewe, nitakuja, nitakupa, nitafanya, ni yenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ahadi yako ni pamoja na Mwenyezi Mungu, nimwahidi Mwenyezi Mungu utafanya kitu kadhaa, ahadi yako wewe umetoa ahadi, na sio ni mtu mwenye kutoa ahadi za kama zile za mara nyingi wanasiasa, zile za kudanganyana. Mtu ukiwataka siasa ataka nini, atatoa hapa kila kitu, walimu wote nitalipa mimi mshahara wa madrasa, maimamu wote mimi nitafanyia kadhaa, katoa leo ahadi, mimi mkinipa kadhaa, member of kadhaa, yakimalizika. Uislamu hauko hapo, mambo ya kudanganyana. Kisha baadaye sasa ushafundisha kitu gani wewe? Na mtu ashatoa ahadi, mimi nitalipa wote, mimi nitaangalia maskini, nitaangalia mayatima, mimi mkinipa, kisha ukapewa, kisha ukaonekana hukufanya, watu watakufahamu, mara ukakurushia nyusi tena. La, Uislamu ni dini ya kumweka mtu aliyeheshimika. Ndio huyu ni mtu ana ahadi, na leo sifa hii imekosekana. Sikia promise, sisi nipe ahadi, nipe promise. Nipe ahadi huko utakuja saa 3 hayatokuwa. Nipe promise. Haya tumeharibu wenyewe. Tumeharibu wenyewe Waislamu. Nimekupa ahadi nitakuja saa 3, ni saa 3. Lakini hatutekelezi. Ndio Mwenyezi Mungu, innal ahda kana mas'ula. Wewe umesema utaleta zulia kwa msikitini kisha hukutekeleza. Wewe umesema utafanya kadhaa. Wewe umesema innal ahd, si masala ya kufurahishana, la kitu waweza basi na umetoa ahadi kitekeleze. Kitu kiwezi usijilazimishe, usitoe ahadi. Hata kwenye harambee kwa kujengwa kwa kufanyaje, mimi nitatoa mimi kadhaa, kisha baadaye wapeleke watu mbio. Sasa watu mpaka sasa ukimbizana wewe, ulaiji 50,000 100,000, ikawa sasa mimi naweza 5,000, basi tekeleze. Sio basi mbele za watu atakujionyesha wewe mimi nitatoa laki, kumbe ni kudanganyana na kuonekana mtu wa fahari. Hakuna vitu kama hizi. Wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi. Metoa ahadi itekeleze, ni ya kuhudhuria, ni ya kuhudhurisha, ni chenginecho. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi wewe ni yenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wazi wa aufu al-kaila. Kisha jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tekelezeni vipimo. Idha kiltum, wakati mkipima mwawapimia watu wengine, isiwe ni kama ile wailun lil mutaffifin, watu wakija na bidhaa zao hupimwa sawa sawa. Nyinyi Au isiwe ni kama ile mitego. Watu wa biashara wengine na mitego na ni makosa. Leo utakwenda mathala ameweka tende nzuri pale mbele ya kioo, huku nyuma ameweka mbovu, huku nyuma ameweka mbovu. Nyinyi mkiziona zile tende imevutiwa kweli kweli, nipimie hapa kilo 5, kumbe apimiwa mbovu. Au makaa huwekwa mawili matatu kisha kuwekwa unga, sivyo? Au asali, hii ni asali kwa nyuki na lile kata lake, kisha huku umewekwa sukari guru. Hakuna vitu kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona ile ni ngano nini ina maji na juu imewekwa mzuri, man ghashana fa ya Rasul, kwa nini ufanya hivi? Imeingia maji. Kwa nini usiweke wazi watu wakiwataka wakanunua? Mwenye kutudanganya. Wala mtu habarikiwi kila atakuwa na mipangilio kama hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ayaona. Kitu kiweke wazi, kifunue wazi, mtu atakununua anunue, ajue, sio baadaye mtu atakuwa tena akiangalia kitu kimeharibika. La, ni makosa. Wa awfu al-kayla, timizeni, ikiwa ni pishi, ni vibaba, ni mizani, kila kitu idha kiltum, wakati mkipima. Au mtaingia kwenye wailun lilmutaffifin. Na hiyo wailun imefasiriwa sampuli nyingi, wengine kwamba wailun ni mountain, mlima katika moto, kupanda miaka 70 kuteremka miaka 70, mlima katika moto. Hiyo wailun lilmutaffifin, wenye kupunguza punguza watu wafanye biashara. Na mtu habarikiwi na hatari yake ni hiyo, kwa sababu Uislamu mambo ya dhulma haitaki. Uangalia riba, kwa nini Mungu akaipiga vita sana? Faadhanu biharbi min Allah, kwa sababu ni dhulma. Kila kitu cha dhulma. Uislamu hataki wewe umdhulumu mtu wala udhulumiwe wewe. Ndio hata kwenye vipimo viende sawa. Wa awfu al-kayla idha kiltum wazinu bil qistas al-mustaqim, pimeni kwa mizani za uadilifu sawa sawa, msifanye kuhadaa wala kutumia hila. Kitu ni kiovu, hicho ni kadhaa ni kadhaa. Dhalika khair, hilo kwa la kupima sawa sawa na kutekeleza kisawa sawa, hilo ni bora ulimwenguni. Wa ahsanu ta'wila, na ni marejeo mazuri siku ya Kiyama. Wewe wasifika, wewe watekeleza sawa, basi watu watakusifu. Sababu mambo yake ni sawa sawa, vipimo vyake sawa sawa, biashara zake hazina ghishi, hazina nini. Lakini wewe namna utakavyofanya mwizi siku zake na 40 mara utakuja kugundulia watu sasa, tusole bana, ule vipimo zake ni kadhaa, yule udanganya, yule makaa yake ni kadhaa, sali zake ni samli, kisha watu watakuja kuzijua sasa uharibu na biashara. Lakini ule uaminifu wako sasa kwa vipimo itakusababisha al-amana tajlibu rizqa, watu watakuja makastama kwako wewe. Wa ahsanu ta'wila, na ni marejeo mazuri siku ya Kiyama, kwa sababu hata ile biashara unapoitekeleza vizuri, umefuata amri ya Mwenyezi Mungu, ni thawabu wewe, kwa sababu umetekeleza amri anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.